Gen Men.
Let's go.
Do it for the many.
Ukiwa unafuatilia muziki juu juu na kisha ukasikia pale ambapo msanii anakuwa amezinguana na lebo ambayo maybe imemtoa ama ilikuwa ikifanya naye kazi kibiashara na lebo husika kumdai kiasi kikubwa cha fedha, basi huenda ukapagawa pakubwa sana. Lakini hii si tu hapa nchini Tanzania, hata kwa nchini Marekani pia inatokea. And kwa sasa kitu ambacho kimeweza kuchukua nafasi kwenye vyanzo mbalimbali vya kihabari ni kumuhusu rapper Offset ambaye bado hajafahamika kama ni kweli tayari amekwisha kujitoa Migos, kutokana kuwa Offset kwa sasa anafanya kazi kivyake, ameacha kazi yake mpya inaitwa 543201, lakini Takeoff pamoja na Quavo amekuwa akishirikiana kwenye kazi mbalimbali kwa pamoja, takriban kazi mbili, lakini pia kwenye album ya DJ ndo wao pekee ambao wameshirikishwa. And kwa sasa Offset ameweka nguvu kubwa kama solo artist. Sasa taarifa ambazo zimetoka kumhusisha rapper Offset ni kuwa rapper huyu amefungulia mashtaka lebo ya Quality Control Music ambao alikuwa akimpush kimuziki yeye kama solo artist, lakini pia kundi la Migos, na hii ni kutokana tu na madai ya kuwa record label hiyo kwa sasa imeanza kuchukua pesa ama mapato ya kazi zake ambazo kwa sasa anaziendesha kama solo artist, na kuwa tayari wamekwisha kumalizana kimkataba, yani kwamba yeye tayari amekwisha kuzinunua rights zote ambazo zilikuwa zikimilikiwa na Quality Control kipindi ambacho walikuwa wakifanya kazi kwa pamoja. Kutokana na nyaraka ambazo zimepatikana na Radar Online ambayo ameacha taarifa hii rasmi ni kuwa Offset ambaye jina lake halisi ni Kiel Cephas amefungua shtaka dhidi ya Quality Control Music, na kwenye shtaka hili amejitambulisha ya kwamba yeye ni msanii wa kimataifa kwenye game ya muziki wa rap ambaye amekuwa na mafanikio makubwa sana kimuziki yeye mwenyewe kama solo artist, lakini pia kama memba wa kundi la Migos. Na shtaka hili pia limeendelea kwa kusema kwamba aliwahi kufanya kazi na Quality Control, lakini sio msanii ambaye yupo chini ya usimamizi wa lebo hiyo ambayo takriban miaka 10 alikuwa akifanya nayo kazi. Shtaka hili linasema kwamba Quality Control alikuwa akifanya kazi na Offset tangu mwaka 2013 ambapo alisign deal Offset mwenyewe kufanya nao kazi kama solo artist, na kuwa katika kipindi chote hicho alikuwa akikatwa 50% za mapato yote ambayo alikuwa akiingiza kama msanii. Alipokuja kufahamu ya kwamba thamani yake, lakini pia jinsi ambavyo mkataba aliusign, alikuja kufungua shtaka la kutaka kufanya mabadiliko kidogo ya kimkataba na kuwa Quality Control wasiingilie mapato ambayo alikuwa akiingiza chini ya Migos kama kundi ambavyo alikuwa akifanya kazi kwa pamoja. Lakini swala hili alikufanikiwa, na mwezi Januari mwaka 2021 sasa walifanya negotiation, yani mazungumzo ya kutaka kuzinunua haki zote za kimuziki ambazo zinamhusisha yeye chini ya hiyo lebo ya Quality Control, yani kama solo artist, yeye kama Offset mwenyewe, na kuwa aliwalipa kiasi kikubwa cha fedha na kulikamilisha dili hilo. Sasa kwenye mwendelezo wa shtaka hili, kwenye hizi nyaraka zinasema kuwa rapper Offset baada ya kuachana na Quality Control ameiachia kazi yake mpya 543201, na kilichomshangaza zaidi ni kukuta Quality Control wanadai ya kwamba wanamiliki haki za wimbo huo na kuwa bado watazidi kumdai haki za kazi zingine ambazo atazitoa mbeleni. Na kwenye hili shtaka mwisho, Offset ametoa taarifa kwamba yeye kwa sasa afanye kazi tena na Quality Control licha kuwa wanadai bado na own masters ama haki za muziki wake. Quality Control Music ni distributors na pia ni label ambayo ilikuwa founded na Kevin Coach Kelly pamoja na pia P Thomas. Baada ya kufanya kazi na Migos, wakaongeza pia wasanii wengine kibiashara kama Lil Yachty pamoja na City Girls, na pia ni miongoni mwa lebo kubwa ambazo zinafanya vizuri sana kwa nchini Marekani. Sasa haijaishia hapo. Ukiachana taarifa hizi, Offset kupitia Twitter alikuja kutweet hivi: hawa jamaa wanataka kunifanya mimi nionekane kama ndio tatizo, lakini niliwalipa mabilioni ya fedha kuzipata haki zangu, na kwa sasa wanaanza kunitisha. Ni kwa muda mrefu alikuwa hajaongea na mmoja kati ya viongozi wa Quality Control takriban miaka miwili, lakini amekuja kushangaa baada ya kuachana nao kwamba bado wanahitaji stake zao na wakati afanye nao tena kazi. Sasa mmoja kati ya viongozi huyu jamaa anaitwa P akaja kurespond kwenye hii tweet ya Offset kwa kuandika hivi: kesi ya mwanzo ilifunguliwa ilikuwa ni ya wazi, lakini mpaka inaisha tulimalizana kimya kimya, lakini kwa sasa ngoja tuone hii itakuwaje. Tumejaribu kuwa wastahimivu kwa muda mrefu, lakini kila mmoja anafahamu nini tatizo. Sasa Cardi B, rapper huyu ambaye ni mke wa rapper Offset, naye pia amekuja kurespond, ambapo alikuja kushusha comment kwenye hii tweet baada ya pia tu kurespond, naye kusema hivi: Offset alinunua haki zake chini ya Quality Control, na hii ni kutokana tu na kwamba hakutaka kufanya naye mazungumzo juu ya kurekebisha vizuri mkataba wao, kwani mwanzo kama nilivyokuambia walikuwa wakichukua 50% za mapato yote ambayo walikuwa wakiingiza kama solo artist.
Na kuendelea kwa kuandika hivi, Cardi B wanataka kumfanya Offset aonekane ni mtu mbaya kwenye hili deal. Enough is enough. Rapper Offset hakuishia hapo. Kupitia kwenye ukurasa wake wa Instagram siku ya jana akaamua kwenda live na kutolea baadhi ya maelezo juu ya kile ambacho kinaendelea kutokana kwamba baadhi ya watu walikuwa wakimwattack, na kama ambavyo pia huyu jamaa mmoja ya viongozi wa Quality Control ambavyo amemdescribe kuonekana kama Offset ndiye mtu mbaya, yani kwenye dini kama amekiuka baadhi ya masharti. Naye hapa sasa alipokuwa live Offset akasema kuwa kuna baadhi ya watu pale ambapo tunaonekana tunakuwa tunataka kuwa free, watu wengine hawataki sisi kuendesha maisha yetu upande wa muziki bila wao, hawataki sisi kuwa maboss, lakini nitaendelea kufight kwa sababu nipo hapa kwa ajili ya kuipigania familia yangu na kuacha legacy. Hata kama nikiondoka basi nikumbukwe kwa hiki ambacho nimekifanya kwa muda mrefu, and that's why nimekuwa nikifanya kazi kwa juhudi zangu zote. So hiki ndicho ambacho kwa sasa kinaendelea kumhusu Offset pamoja na Quality Control, lebo ambayo alikuwa akifanya nayo kazi tangu mwaka 2013, na kama ambavyo amesema mwaka 2021 ndo alimalizana kabisa. Hii hapa ni SNS Mini Man.
Niggas. I ain't on here to be on no shots. Like, that ain't the type of player I am. I'm a grown boss shit for my fans and my people, man. Feed my kids, man. And you know, sometimes people don't want you to sprout and grow, you know what I mean? And be a boss and own yourself. You know what I'm saying? But I'ma do what I gotta do. Make sure these kids ball when I'm gone, you know what I'm saying? I work hard, so they deserve the ball. Then it's like, all this, like, it ain't my flavor, it ain't my taste. Like, I ain't with the going back and forth and like subbing. I'm a grown man with kids. I'm a boss. I don't believe in that, the social media and like doing comments and going back and forth, man. I'm grown, man. I'm trying. I ain't on that. I ain't never been on that my whole career. You ain't never seen no me going up just trying to be on some messy girl shit. That be for niggas. I ain't on here to be on no shots. Like, that ain't the type of player I am. I'm a grown boss shit for my fans and my people, man. Feed my kids, man. And you know, sometimes people don't want you to sprout and grow, you know what I mean? And be a boss and own yourself. You know what I'm saying? But I'ma do what I gotta do. Make sure these kids ball when I'm gone, you know what I'm saying? I work hard, so they deserve the ball. Then it's like, all this, like, it ain't my flavor, it ain't my taste. Like, I ain't with the going back and forth and like subbing. I'm a grown man with kids. I'm a boss. I don't believe in that, the social media and like doing comments and going back and forth, man. I'm grown, man. I'm trying. I ain't on that. I ain't never been on that my whole career. You ain't never seen no me going up just trying to be on some messy girl shit. That be for